Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baraza la Maaskofu Katoliki Kenya linasikitika kutangaza kifo cha askofu mkuu mstaafu Raphael Ndingi Mwana a'Nzeki wa jimbo kuu la Nairobi kilichotokea hapo tarehe 30 Machi 2020 baada ya kuugua kwa muda mrefu, hali iliyochangiwa pia na uzee. Amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 88. Mazishi ya askofu mkuu mstaafu Raphael Ndingi Mwana a'Nzeki yanatarajiwa kufanyika Jumanne tarehe 7 Aprili 2020 kwenye kanisa kuu la Familia ya Takatifu jimbo kuu la Nairobi nchini Kenya. Waamini wachache wanatarajiwa kushiriki kwa kuzingatia itifaki ya mapambano dhidi ya virusi vya korona. Itakumbukwa kwamba askofu mkuu mstaafu Ndingi Mwana a'Nzeki alizaliwa tarehe 25 Desemba 1931 huko Mwala, Machakos nchini Kenya. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi nchini Tanzania, akapewa daraja takatifu ya upadre hapo tarehe 31 Januari mwaka 1961. Itakumbukwa kwamba askofu mkuu mstaafu Ndingi Mwana a'Nzeki ndiye askofu wa kwanza mzalendo kuwekwa wakfu nchini Kenya kunako tarehe 31 Januari 1969 wakati wa hija ya Mtakatifu Paulo wa Sita barani Afrika. Moto yake ya kiaskofu ilikuwa mwamini Mungu si mtovu. Hii ikawa ni dira na mwongozo wake wa maisha. Katika maisha na utume wake amewahi kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Machakos kuanzia mwaka 1969 hadi mwaka 1971, jimbo Katoliki la Nakuru kuanzia mwaka 1996 hadi mwaka 1997. Baadaye Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akamteua kuwa askofu mkuu mwandamizi wa jimbo kuu la Nairobi na kusimikwa rasmi tarehe 21 Aprili 1997. Tarehe 6 Oktoba 2007 askofu mkuu Raphael Ndingi Mwana a'Nzeki akang'atuka kutoka madarakani. Daima amejitambulisha kuwa ni baba wa wote, mtumishi mwaminifu wa watu wa Mungu nchini Kenya, kiongozi mwenye msimamo katika maisha yake. Alijitahidi kusimama kidete katika misingi ya imani, kanuni, maadili na utu wema. Alipigania haki, amani, umoja wa kitaifa dhidi ya siasa na sera za ubaguzi wa kikabila sanjari na demokrasia nchini Kenya. Ndio maana Baba Mtakatifu Francisco akasema mapadi watambue kwamba wamepakwa mafuta ya wokovu ili kuwahudumia jirani zao na kamwe wasikate tamaa. Baba Mtakatifu Francisco anasema haachi kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wito wa upadre ambao si kwa mastahili yao wenyewe, bali wameitwa na kutumwa kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Kipindi cha shida na magumu ya maisha iwe ni fursa ya kurejea tena katika zile nyakati ya ngavu za sadaka na huduma kwa watu wa Mungu, ili kugundua tena neema za Mungu katika maisha na utume wao, ili kuwasha tena na tena furaha inayokita mizizi yake katika unyenyekevu, ili kamwe majonzi na uchungu wa moyo yasizime ile furaha na uungwana.